Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Ni vipi inatakiwa tuishi pale ambapo tunaona yule ambaye maisha yake hayapeleki katika mafundisho ya kidini, hata kama ni Muislamu, hata kama sio Muislamu, lakini ndiyo kila ukimtazama unaona neema zote zimemwelekea yeye. Mtume akamwambia, ama tardha an takuna lahum dunya fania, hivi wewe hauridhiki kuona hao ambao wewe unahisi kwamba ni wafalme wao wakiwa wanamiliki dunia ambayo kwao itaisha, na sio kwao tu, hata wewe unafanya ibada kiasi gani, dunia hii asili yake ni kuisha. Hivi hauridhiki kuona ya kwamba hao ambao wameneemeshewa neema mbalimbali wanaimiliki dunia ambayo itakuja kuisha, lakini sisi ambao tunapata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa, aliyotuneemeshea, basi hiyo kuwa ni nafasi ya sisi kuwa na kupata faida akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake mafupi akatufundisha sisi kuwa ya kwamba kuridhika na alichokupa Allahu subhanahu wa ta'ala ni moja kati ya nafasi ya mtu kuweza kufikia nafasi ya furaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo mimi na wewe tutakapoiacha dunia hii. Hilo unatakiwa ulifahamu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, moja kati ya nafasi na ukubwa wa kuridhika na kile ambacho Allah jalla fiula alichotupatia kwa vyovyote kitakavyokuwa, tufahamu ya kwamba nafasi yake kubwa ni kupata furaha pale ambapo tutakapoenda mbele yake jalla fiula. Lakini kwa kwenda sasa kwenye nafasi ya jambo la pili muhimu sana, ambalo sasa jambo hilo ni vipi mimi na wewe tunaweza kufikia kuwa na nafsi na mioyo ambayo inaridhika na kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala alichotupatia. Wewe una neema nyingi ambazo Allah amekupa, lakini kutokana na wewe kuwa nyuma na kufuatilia neema hizo, kujiweka nyuma na kufuatilia dini yako, umejikuta haufahamu hizo neema zote na unashindwa kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa. Basi fahamu kuna mambo ambayo leo hii yanizindue mimi na wewe, ni jinsi gani tunaweza kufika katika kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichotupatia. Miongoni mwa mambo yaliyotajwa ni vipi tunaweza kufikia mambo hayo au jambo hilo muhimu la kuridhika na alichokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa la kwanza ambalo limetajwa na yule ambaye aliyepita katika kuhudhurisha mada, lakini sasa kwa wakati huu linatajwa kuwa ni kama njia ya mimi na wewe kufika katika kuridhika. Jambo la kwanza linasemwa an-nadhru ila man huwa dunaka fi umuri dunya. Jambo kubwa na la kwanza muhimu lililowekwa kipaumbele ili mimi na wewe tuweze kuridhika na alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni kutazama yule aliyokuwa chini yako. Mtazame yule ambayo aliyekuwa chini yako katika umiliki wa mambo ya kidunia. Kwa kurudia kusema kwa ajili ya kupata manufaa na ili mioyo ielewe zaidi kwa nini mambo yanarudiwa rudiwa sana, maana yake huenda tumeghafilika na mambo kama haya, lakini pia vile vile huenda ikawa hatuyafahamu kabisa. Basi tuyafahamu ili iwe ni sababu ya kuweza kuyafikia makusudio ya maisha haya ya dunia. Jambo la kwanza, an-nadhru ila man huwa dunaka fi umuri dunia, ni kujitahidi kumtazama yule ambaye aliyekuwa chini yako katika mambo ya kidunia. Leo hii wewe kwa nafasi ulionayo, Allahu yabsutu rizqa liman yasha, Allah anampa riziki yule ambaye anayemtaka. Yani fahamu tu kuwa na wewe kwamba kuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakupa kama anavyompa mwingine. Sasa hicho ambacho wewe ulichopewa, Allah anapenda kukuona wewe ukiridhika nacho. Maana yake ni kwamba ukiona wewe unamiliki kiswaswadu, simu ya kugusa kwa vidole na button, una nafasi ya kuridhika sana. Na ili ufikie nafasi ya kuridhika kwa hicho unachokimiliki, kwa mfano tunaosema unamiliki simu ya kiswaswadu na hauna simu ya kufuta vumbi, basi fahamu ya kwamba ili ufike katika kuridhika na alichokuruzuku Allah, mtazame yule ambaye yeye hana kabisa hata hiyo simu. Utasema alhamdulillahi ala kulli hal. Kumbe mimi namiliki kiswaswadu, kuna mtu huko hana hata simu. Mpaka leo hii akitaka kumfikishia mtu taarifa anaandika kwenye karatasi ndo iende. Hiyo ni nafasi ya wewe kuweza kufikia daraja ya kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupatia. Wewe leo hii unamiliki kanzu ya 3,000, kuna mtu anavaa ya 60,000. Usimtazame anayevaa ya 60,000, utaidharau neema ya Allah. Na mwisho wa siku kuna watu wale ambao inafika hatua anashindwa hata kutembea barabarani kutokana na vile anavyovimiliki, tayari anadharau neema ya Allah kwa kusema hivi, mimi nitoke barabarani niende mjini kweli na kanzu ya 3,000, wakati kuna mtu anavaa kanzu ya 60,000. Ili sasa ufikie kuridhika na alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, tazama aliyekuwa chini yako katika mambo ya kidunia kwa namna yoyote vile ambavyo, kuanzia sasa wewe mwenyewe fikiria ni kitu gani mimi ambacho ninacho. Hata humu sisi tulivyo tuko tofauti katika hali, si kila unachokimiliki wewe wakati huu mwingine anacho. Itumie nafasi hiyo kama nafasi ya kuridhika na kile ambacho alichokupa Allah kwa kumtazama aliyekuwa chini yako. Hiyo ni jambo la kwanza la kufika katika daraja la kuridhika. Lakini jambo la pili ni quwwatul yaqini bi anna arzaqin maksuman wa maktuba, ni mtu kuwa na yakini ya hali ya juu ya kwamba riziki zote zinagawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na zimekwisha kuandikwa. Litazame jambo hili ili ufike katika kuridhika na anacho kuruzuku Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni kuwa na yakini ya hali ya juu, kuwa na yakini yenye nguvu ya kwamba riziki zote Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuzigawa na zimekwisha kuandikwa kwa kila mmoja riziki yake. Usianze kulia kwa nini fulani leo kapata, wakati huo yeye amepata, mimi sijapata. Miongoni mwa hikma zinazosemwa katika maneno haya ambayo nimeyatoa sasa hivi, yakiwa na malengo ya kufikia katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anapenda akupe na uridhike nacho, yapo maneno ya hikma yaliyosemwa. Sasa tuyatazame maneno haya kwa sababu ni maneno ya hikma na busara, ili yaweze kuzidi kutupa nguvu, kwa sababu zama tulizofika ni zama ambazo zinahitaji mtu kuwa na nguvu ya kiimani na msimamo thabit kweli kweli katika imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza. Pale ambapo itakapokuwa ni imani sahihi, lazima uwe na msimamo. Sasa kama jambo la pili ambalo litakalotufanya mimi na wewe kuridhika na alichotupa Allah ili kufika kwenye hiyo hali ni kuwa na yakini ya hali ya juu ya kwamba Allah ndiye anayezigawa riziki na amekwisha kuziandika kwa kila mmoja. Hikma inasema hivi: la tajalanna fi rizqi falaysa arrizqu fi lajali, arrizqu fi lawhin maktubun maa alajali law sabarna lakana rizqun yatlubuna walakinahu khuliqa linsanu min ajali. Hapa ni miongoni mwa hikma zinazosemwa katika kukufafanulia wewe ya kwamba ufahamu ya kwamba Allah ndiye anayezigawa riziki na amekwisha kuziandika kwa kila mtu. Abul Atahiya miongoni mwa washairi wazuri alisema shairi hili kwa ajili ya kuweza kutukumbusha sisi. Kwa maana yake anasema La tajalanna falaisa rizqu fil ajali, usiwe na haraka kwenye kuiharakishia riziki, kwamba wewe unatamani sana kupata, kwamba kila unachokitamani wewe ukipate. Leo hii unatoka nyumbani unapiga akilini mwako hesabu kwamba hapa ninapoenda nina milioni, na unafanya ni uhakika kuipata. Hikma inasema la tajalanna falaisa rizqu fil ajali, usipende kuharakisha mambo kwenye riziki, kwa sababu riziki haipo kwenye uharaka. Riziki haipo kwa yale matamanio yako wewe ya kutaka kuipata haraka, kwamba eti ndio utaipata kutokana na matamanio yako. Arrizqu fil lawhi maktubun ma'al ajali, fahamu ya kwamba riziki tayari imekwisha kuandikwa kwenye ubao kwa wakati maalum. Kama wewe wakati huu imepangwa, ukitoka hapa msikitini ukienda uko nje uokote bunda la hela, hiyo ndiyo riziki yako ambayo Allah aliyokuandikia tayari imeandikwa na imeandikwa kwa wakati maalum. Sababu ambayo wewe utakayotoka hapa na kwenda kuifanya ikasababisha ikupatie wewe riziki, basi hiyo ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandika kwa wakati wake maalum. Lakini shida inayokuja leo hii, walakinahu khuliqa al-insanu min ajali, lakini maal asafi shadid, kutokana na masikitiko yaliyokuwa makubwa ni kwamba binadamu ameumbwa ni kuwa ni kiumbe ambacho kinapenda kuharakisha mambo, kwamba yeye kila anachokitamani na wakati ambao yeye anahisi ni sahihi kuipata kile anachokitamani, ndiyo wakati huo huo akipate. Basi hiyo ni miongoni mwa kasoro na mapungufu tuliyokuwa nayo. Sasa haya mapungufu ili tuyaondoke, ni lazima tuweze kuzingatia maneno ya hekima, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kuweza kuyazingatia mafundisho hayo iwe ni sababu ya kuweza kufikia kila kilichokuwa kizuri hapa duniani.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.